Mzigo ambao ulikuwa umeagizwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Wu Dengfang. Alikuwa ameagiza vifaa kupitia uwanja wa ndege wa DGNA, na katika vifaa alivyokuwa ameagiza ni vifaa kwa ajili ya mashine za slotting, ambayo baadhi yake sample yake hivyo vifaa unaweza kuviona hapa mbele. Vifaa alivyoagiza vilikuwa na uwezo wa kutengeneza mashine 500, na kama mnakumbuka kwa mara ya mwisho tulivyoongea na nyinyi waandishi wa habari, tulikuwa tumewaeleza kwamba hawa mabwana wameacha mchezo wa kuingiza mashine kamili, wanaingiza vifaa mbalimbali alafu baadaye wanaviunga na kutengeneza mashine. Mkoa wa kikodi wa Ilala ndio ambao umepewa jukumu la kukusanya kodi zote zinazohusu michezo ya kubahatisha. Na katika mwaka wa kodi wa 2017-18 tulipangiwa lengo la kukusanya bilioni 72 na tulikusanya bilioni 98 ambazo ni sawasawa na pasenti 110 katika michezo ya kubahatisha. Taarifa zaidi ambazo tunazo ni kwamba kuna mashine nyingi sana ambazo zinaingia kupitia kanda ya kaskazini, nyanda za juu kusini na kanda ya ziwa zikitoka nchi jirani, ambazo nyingi kati ya hizo zinaingizwa katika njia za panya. Kwa taarifa ya haraka ni kwamba kuna zaidi ya mashine 10,000 ambazo ziko mtaani zikizunguka na ambazo tunaendelea na operation ya kuzikamata kwa vipindi tofauti. Lingine ni kwamba ukitizama serikali inapoteza kodi kubwa sana kutokana na huu mchezo wa kuingiza mashine ambazo hazijasajiliwa na bodi ya michezo ya kuigiza ya kubahatisha. Baadaye wamebadilika, wameanza kuingiza parts, na sasa wameanza utaratibu mpya mwingine, wanaingiza aina moja ya parts kwa wakati mmoja, baada ya muda wanaingiza aina nyingine ya parts. Kwa hiyo kufikia mwisho ndio wanakuja kufanya kuunganisha zile parts zote ambazo wameingiza kwa nyakati tofauti. Kwa sababu kila mashine moja inauzwa kama dola 1000, 1500, inadifa kitu kama hicho. Lakini kama zingeingia hizi mashine na kufanya kazi, tungekuwa tunapoteza kodi ya milioni 600 kwa kila mwezi.